Dr. Kumbuka awalalua wanaomsema vibaya Diamond Platnumz kisa kusoma Biblia takatifu. Kutokana na mjadala ambao unaendelea mitandaoni kwa watu wakimjadili Diamond Platnumz kisa kusoma kitabu kitakatifu Biblia, wengine wakidai kwamba ni kosa. Dr. Kumbuka amewaumbua. Dr. Kumbuka ambaye tunasema ni mtangazaji pale EFM kwenye kipindi kimoja pale kinachohusiana na masuala ya umbea, anadai kwamba watu ambao wanamjadili Diamond Platnumz na kusema kwamba wana makosa, basi wao ndio wana dhambi zaidi, kwa kuwa Diamond kusoma Biblia sio jambo baya, kwa kuwa ni kitabu kitakatifu kama ilivyo Qur'ani. Hivyo wanamjadili hao ni wale ambao wana matatizo yao. Dr. Kumbuka yeye, ikumbuke kwamba yeye sio mtu wa jirani zaidi na Diamond Platnumz, ni mtu ambaye Diamond Platnumz anamheshimu tu kwa status yake alionayo, hivyo na kumheshimu hivyo kwamba ni kama bosi wake, kwa kuwa pale anapofanyia kazi na Diamond Platnumz basi naye ana ofisi ile ile inayofanana na pale anapofanyia kazi pale EFM. Dr. Kumbuka yeye ni mtu ambaye anajihusisha na masuala ya umbea umbea. Yaani ukichukua wale watu ambao wanajihusisha na masuala ya umbea, basi Dr. Kumbuka huwezi kumwacha kutokana na masuala yake ya umbea, kupata zile taarifa za chini chini za watu maarufu na au macelebrity. Lakini safari hii amekuja kwa kuwararua wale wanaomsema vibaya Diamond Platnumz kutokana na kusoma Biblia au kitabu kitakatifu cha Biblia, wengi wakidai kwamba ni makosa kusoma kitabu cha Biblia wakati wa mfungo wa Ramadhani, wengine wakidai kwamba Diamond Platnumz alihudhuria kwenye mtoko wa Pasaka kama nani na alisoma mstari ya Biblia huku akiwa anasaidiwa na watu, alisoma ili iweje. Ikumbuke kwamba hii ilitokea baada ya Diamond Platnumz kuweza kuhudhuria kwenye mtoko wa Pasaka ambao huwa unafanyika kushirikiana na mwanadada Christina Shusho, ambapo tamasha hilo ni mara ya pili sasa limefanyika, huku matamasha yote Diamond Platnumz akiwa anasoma Biblia mbele ya watu maarufu hapa Tanzania. Lakini kwa mwaka huu Diamond alionekana kusoma vizuri zaidi hadi watu kufikia hatua ya kumkosoa. Lakini wote hao Dr. Kumbuka amewaumbua kudai kwamba wasijifanye na mkosoa Diamond Platnumz wakati na wao wanao ya kwao ambayo yamejificha. Hivyo Diamond kusoma Biblia hiyo ilikuwa ni sahihi kabisa, wala hakuna shida yoyote kusoma Biblia kwa kuwa ni kitabu tu kitakatifu kama vilivyo vitabu vingine. Hapo aliweza kumkingia kifua Dr. Kumbuka baada ya kuwalalua hao wanaomsema vibaya Diamond Platnumz. Wanaomsema vibaya Diamond Platnumz ni wale ambao wanatoka dini moja na yeye, lakini wale ambao wanatoka upande wa pili